Ilipofika Friday mtoto amefunga shule kutoka Ndovoini, akaingia kwa nyumba, akaniambia, "Mami, mguu ninasikia uchungu." Haya, mi nikaamua kumpeleka hapo Ndovoini kwa kliniki. Nikifika huko nikaambia huyu madam, nikamwambia huyu mtoto wangu vile nimemleta hivi na nimeshindwa kwa nini anatembea hivi. Sasa kenye utafanya, utaangalia mtoto vizuri, mahali anasikia vibaya na umchunguze. Na mzee bado alikuwa hapo, hataki huyu mtoto aongee chochote. Mi nikamwambia tuende nje, daktari amesema tutoke nje ndio atibu mtoto. Akamuingiza huko ndani na akamwambia, nataka kukuangalia sehemu yako ya siri, nijue huyo mkia nimeona kama imefura. Sasa akamuingiza huko kwa kitanda, akamwangalia sehemu ya siri, akaona huyu mtoto amefanywa njia ile sio sawa, huko mahali maji inapitia ndio alikuwa anaenda nayo. Sasa akamuuliza, ni nani huyu anakufanyia hivi? Akamwambia ni huyu baba yangu. Na sister, usiambie mamu. Akamuuliza, mbona nisiambie mama yako? Yaani unateseka namna hii na mbona nisiambie mama yako? Na hapo mahali hapo alikuwa tayari kumeharibika, sababu alikuwa analala kidogo anajikojolea tu. Analala kidogo anajikojolea. Ndio nikamuuliza, mbona siku hizi unakojoa kwa kitanda na hukuwa unakojoa? Sasa akasema ati sijui, hata yeye alikuwa amejipata tu. Sasa daktari huyo akaniita, akamwambia sitamwambia, sitaambia mama yako. Vile aliniita hivyo, akasema ya kwamba huyu mtoto amekuwa akilala na papa na anamwambia akisema akikuambia atamumaliza kabisa. Nikamuuliza, nikageuka nikauliza msichana Naomi, ni hivyo anakuwa amekufanyia? Ati kutoka lini? Msichana akasema ni kutoka mwezi wa pili vile ulienda nyumbani. Sasa nikamwambia wacha nitaendelea kukutibu, nitaona kama tutakushughulikia hiyo maisha yako, tuone kama itaenda, itakuwaje, utapona ama itakuwa namna gani. Haya, tukarudi nyumbani hapa akiendelea kukunywa madawa na kuwa na hiyo shughuli tu. Sasa mzee akakuja siku ingine, hiyo siku tu jioni, ilikuwa siku hiyo ya Friday jioni kabisa. Msichana huyo alikuwa amekaa hapo nje mahali tulikuwa tunapikia chakula hasa. Akaangalia mzee vile anakuja huko kutoka kwa geti. Alafu nikamuuliza, mbona unaangalia vibaya hivyo? Ati hapana, unajua huyu msichana ni yeye ananiangalia vibaya. Nikamuuliza, mbona unasema ati Naomi anakuangalia vibaya? Eti hapana, kuna kitu mimi sitaki kuona hapa. We uende utafute baba yako. Haya, msichana alikaa na akalia, akasema mama akiwa, wewe unaniambia mambo mabaya, lakini mama akiwa kama hayuko, mimi ni mzuri. Sawa basi, Mungu anajua. Kutoka hapo ndio huyo mtoto akakuwa mgonjwa kabisa, akawa ni mgonjwa. Ndio nikamrudisha kesho yake Saturday, nikampeleka hapo hospitali, akawekewa maji chupa mbili ya quinine. Sasa nikamrudisha nyumbani, nikaambiwa huyu sasa amekuwa vizuri, mrudishe nyumbani. Nikamleta nyumbani hapo. Akiwa kama nimefika hapo kwa nyumba, nimemwacha hapo hiyo siku ya Sunday, nimeingia kwa shamba kuchuna mboga. Ndio sasa mzee anakuja tena analala na yeye hapo kwa nyumba. Halafu sasa kumuuliza ndio huyu amebeba panga, nikaita majirani hiyo siku. Hiyo siku tukijaribu kumpeleka hospitali tuone kama atapata nafuu, ndio mtoto alikufa. Nataka usaidizi niweze kuchukua mtoto wangu nikampeleke pale Kisii, nimweke karibu na nyumbani mochari, ndio niende kupanga mazishi yake nikiwa nyumbani kwetu. Na sasa sina chochote ya kutoa mtoto hapa nimpeleke nyumbani. Sasa nahitaji usaidizi.
Na sasa ninatumika namba ya mzee huyo mzee wangu. Kitambulisho yangu ilikataa laini, kupewa laini, nikaambiwa lazima nimalize miezi 6 ndio nipatiwe laini mpya. Sasa kuna namba ilikuwa imepotea na sikuwa nimeshika kwa kichwa. Ndio maana ninatumika hizo laini.